Ni hongera kwa watahiniwa wote mtazamaji, licha ya kuwepo na janga la COVID-19, angalau waliweza kuonyesha ukakamavu wao kwenye mtihani huo wa KCPE ambapo basi wameweza kupokea matokeo yao. Mtazamaji, moja kwa moja tuangazie maswala yanayofungamana na uongozi na siasa, tukiangazia ama tukizamia kwenye uongozi wake gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati. Kuna nini? Ni dhahiri kuwa kwa sasa mirengo, miungano na vyama vinaundwa kwa kasi zaidi humu nchini. Azimio lake gavana wa kaunti hii ambaye basi ni Wycliffe Wangamati, mwaka kesho kwenye uchaguzi mkuu ameweza kuweka bayana. Je, atasalia kwenye Ford Kenya au atagura chama hicho? Habari ifuatayo inaangazia kwa utendeti.
Lazima tuendelee kuangalia maneno ya regulation ya Ministry of Health, maneno ya kuosha mikono, maneno ya social distancing, maneno ya kuvaa mask.
Gavana wa pili wa jimbo la Bungoma, namzungumzia Gavana Wycliffe Wangamati.
You are not just your mother's son, but you are our daughters and sons of the county government of Bungoma.
Gavana mchapakazi na mwenye utu kwa kila mmoja.
Tumetengeneza hapa mteremko hapa Bungoma, hii itakuwa center of excellence ya kutrain wa vijana wenye wanakuwa mechanics.
Ehe. Ndio.
So hiyo sasa ni maneno ya masomo.
Mhm.
Maneno ya barabara pia tumepanua.
Ndio. Kabisa.
Sasa hizi Robert, ukitembea hii Bungoma tumepanua mabarabara kabisa.
Mm.
Gavana Wycliffe Wangamati amekuwa ofisini kwa miaka 3 na miezi kadhaa na kwa asilimia 90 ameafikia malengo na matakwa wenyeji wa kaunti ya Bungoma.
Sisi kama kaunti ya Bungoma.
Ni dhahiri kuwa safari ya kesho hupangwa leo.
2022 August, candidate wa Ford Kenya for governor Bungoma County atakuwa WW.
Mm. Mm. Mm.
Gavana Wycliffe Wangamati ameweka bayana kuwa yuko ange kwenye chama cha Ford Kenya na mwaka kesho kwenye uchaguzi mkuu atapeperusha bendera ya Ford Kenya akitafuta hatamu yake ya pili kama gavana wa kaunti ya Bungoma.
Sitakamilisha kabla sijauliza swali ambalo mhariri mkuu Faith Jepchirchir ameuliza akimaliza taarifa za habari kabla upate kuingia. Alikuwa anasema mpangilio haswa siasa Bungoma sasa huku nyumbani. Wewe una yapi ya kusema? Manake tumejua kumekuwepo na mhemuko kidogo katika chama cha Ford Kenya, na saa hizi alikuwa anauliza hali iko namna gani, watu watakuona kivyako ama kuna vile njia utacheza siasa?
Mimi Robert, wacha nikuelezee.
Ndio,
Mimi nilipita kura kwa chama cha Ford Kenya na mimi bado ni mwanachama wa Ford Kenya, na 2022 mimi nitakuwa kwa chama cha Ford Kenya.
ndio, ndio. Mm. Ford Kenya.
Sasa waje maneno ya vitina, sijui kusema nini. Kama mtu anataka kuja kusimama ugavana Bungoma County kwa chama ya Ford Kenya, wacha akuje, tutang'ang'ana kwa ticket.
Mm. Mtang'ang'ania tiketi, tiketi.
Kama yuko tayari kung'ang'ana na mimi kwa chama ya Ford Kenya, haya sawa, wacha akuje.
Ehe. Yeah. Mhm.
Sasa hii mimi ni damu, kwa sababu mimi mwenyewe nilianza na Ford Kenya.
Wewe ni damu ndani. Mhm. Ndio.
Mzazi wangu babangu ni mfounder wa chama. Sasa nitatoka Ford Kenya niende wapi?
Ford. Ehe.
Mimi niko hapo.
Naam.
Na kama tuna mtu yeyote mwenye yuko na nia ya kuja kusimama ya Ford Kenya, nimeonaona watu wakisema wacha akuje.
Mm.
Sita 2017 watu waliniambia, oh, sijui hutopatiwa ticket, sijui nini.
Ajue already there is a candidate. Ehe. Na kweli kulikuwa na hiyo
Na nikaambia watu mimi nitakuwa candidate wa Ford Kenya August 2017.
wa Ford Kenya and you came to be. Mm.
Na pia mimi nakwambia hapa Robert, nitakuwa candidate wa Ford Kenya August 2022.
Ndio. Eh.
Hiyo weka kwa mfuko.
Nime
Swali itabakia kuwa je, kuna uhusiano mwema kati ya gavana wa kaunti ya Bungoma na kiongozi wake wa chama cha Ford Kenya ambaye ni seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula? Ni maswala yanafungamana na uongozi na siasa. Gavana Wycliffe Wangamati kwenye mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya Tandao amewataka vigogo wa kisiasa kutoka magharibi mwa Kenya kuzungumza kwa ndimi moja hususan kuhusu siasa za mwaka 2022.
Na hii yenye unaona hii ni mwanzo tu.
Mhm. Naam.
Ni mwanzo tu. Kenye mimi nasema ni mapema sana mtu kusema yuko na huyu, yuko na nani, kwa sababu hata mkiwa na alliance fulani, Robert, the moment mnaskaa chini watu wanne, watano, wa sita,
Ehe. Ah. Mhm. Ndio. Mm. Mm.
mnaweza sikizana vizuri, muongee, mtembee.
Mhm.
Siku yenye mnaamka mkisema sasa hii nafasi tupatie Robert awe kiongozi wetu wa huo alliance, au wengine maybe wawili watatu watakubali, maybe watatu wanne watakataa na watatoka waende mahali pengine.
Ehe. Eh. Mm. Watakubali. Ehe.
Sasa bado, bado sana.
Pengine bado.
Sasa kwangu mimi alliance yenye itadumu Ile alliance itaundwa karibu miezi 6 tukiende, miezi 6 kabla ya kura.
Ehe, tuwezi Mm. Kabla. Kabla.
Lakini hizi zingine zenye zinaanza hizi zingine zitakufa mapema.
Unaona kwamba jamii ya Mulembe imefika nafasi ya kusimama pamoja ama bado ni kufika hapo na kila mtu anasema mimi nataka?
I think jamii ya Mulembe imefika. Kufika kutafuta uongozi imefika. Lakini chenye mimi sikubaliani nayo ya kusema kuwa watu wakuje pamoja, wakae kwa meza. Unajua tuko na viongozi kadhaa.
Naam.
Ukinipatia nafasi nitaguza kidogo. Tuko na viongozi kadhaa katika hii Mulembe Nation yetu.
Endelea. Ndio.
Tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi Vihiga, anataka kuwa rais.
Rais.
Tuko na Oparanya Kakamega, amemaliza
Nataka kuwa rais. Ugavana.
ugavana, anataka kuwa rais.
Rais.
Hapa Bungoma tuko na Mheshimiwa Kitui, ametangaza urais.
Rais.
Tuko na Mheshimiwa Wetangula ambaye ni senator wetu, ametengeneza pia anataka urais, lakini yeye inaonekana ni kama anataka kuunga Musalia.
Urais.
Lakini yeye pia hapo nyuma alikuwa anataka urais.
Anataka.
Tuko na Mheshimiwa Eugene pia amekuwa akitaka urais. Tuko na viongozi wangapi?
Anataka.
Watano.
Watano.
Sasa ukisema watakuja pamoja wakae chini wasikizane, waseme ni Mudavadi ama ni Oparanya ama ni Kitui ama sijui ni nani, ni vigumu.
Tui. Ni vigumu.
Chenye mimi huwa nasema, Robert, ni kuwa mmoja wao ajitokeze na asukume gurudumu, aseme yeye anataka kuwa rais wa nchi.
Ndio. Ndio.
Hao wengine ibidi tu wamfuate, lakini they follow by the wayside.
Or they fall by the wayside.
Ni wazi kuwa Gavana Wycliffe Wangamati anaunga mkono ripoti ya BBI asilimia 100 kwa 100, kwani alielezea ripota wetu Robert Wanyonyi kuwa anaunga mkono mswada huo. Sababu kuu ni kuwa inaongeza pesa mashinani na kustawisha maswala ya ugatuzi.
Swala lenye lilikuwa ni gumu ndio likaleta hii maneno ya vita ni ile kimombo tunasema centralization, yani pesa zinakuwa juu kwa national government, watu wa chini hao wapate pesa.
Ndio.
Tukakuja tukapata constitution baada ya hiyo vita, Wakenya wakasikizana, tukafanya referendum, tukasema tuanzishe mfumo wa ugatuzi ya kupeleka pesa mashinani, na tukasema tupeleke kwa asilimia, kwa shilingi 10, shilingi 15 ziende mashinani, shilingi 85 zibaki Nairobi.
Mashinani. Mashinani. Na Nairobi.
Sasa hizi BBI inasema tuendelee kuongeza pesa kwenda mashinani. Na Robert, mimi naweza kuambia hapa Bungoma hapa, kitu yenye imefanya Bungoma town ama Bungoma County iende mbele, sisi tuanze kutengeneza hizi barabara, tuanze kutengeneza mahospitali, ni ugatuzi.
Kwa asilimia kubwa, Gavana Wycliffe Wangamati amestawisha kaunti ya Bungoma kimaendeleo na kuboresha viwango vya elimu.
Tujenge magharibi yetu.
Nikimnukuu Gavana Wycliffe Wangamati, kama serikali ya kaunti ya Bungoma tumejipanga kwa zoezi la kupeana chanjo ya korona ili tukabili janga hili la COVID-19.
Maneno ya vaccination, sisi kama kaunti ya Bungoma tumepata vaccination ya watu karibu 12,000. Kufikia saa hizi tumechanja watu karibu 10,000. Tumechanja health workers 2,600.
Yote 9 10 ni kuwa
Pata hizo pesa zije hapa Bungoma, ziende mashinani, na maendeleo yenye tunafanya itakuwa na faida kubwa sana kwa watu wa Bungoma.
Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka makao makuu ya kaunti ya Bungoma, la kwangu jina ni Faith Jepchirchir. Naam, hapo jana gavana alikuwa na fursa spesheli ya kuweza kuzungumza na wenyeji wa kaunti hii ya Bungoma moja kwa moja kupitia runinga ya Tandao. Kwa asilimia 90 basi wenyeji walimpa heko gavana kwa utendakazi bora. Mtazamaji, mwaka kesho ameweza kuweka bayana kuwa angali chamani Ford Kenya. Mwaka kesho tarehe 8 basi kaweka bayana yeye mwenyewe mwezi wa 8 kwamba atakuwa akipeperusha chama hicho ama bendera chama hicho cha Ford Kenya akitafuta hatamu ya uongozi wa pili kwenye uchaguzi ambao utakuwa ukifanyika mwaka kesho. Ni heko kwa gavana Wycliffe Wangamati kwa utendakazi bora na kuweza kuafikia malengo. Na hapo jana aliweza kuweka bayana kwamba basi kabla ya uchaguzi mkuu tutakuwa tumeweza kuyaona mengi ambayo basi kwa sasa ako mbioni kufanikisha. Ni gavana wa pili wa jimbo hili la kaunti ya Bungoma. Tusalie katika kaunti ya Bungoma.